Soko la samaki la kimataifa la Ferry lililopo kata ya Kivukoni jijini Dar es Salaam, kando ya Bahari ya Hindi, karibu na bandari ya Dar es Salaam. Soko hili ni miongoni mwa majengo ya kale yaliyorithiwa kutoka kwa Wajerumani. Ni miongoni mwa sehemu ambazo hukusanya watu kutoka mataifa mbalimbali ambao hufika na kununua samaki. Ndani ya soko hili hupatikana aina mbalimbali za samaki. Uzuri wa soko hili unatokana na aina ya ujenzi wake ulivyopangiliwa. Jail Holiday Tours hutoa fursa kwa wanafunzi na watu wa makundi mbalimbali kuungana nao kutembelea katika sehemu za historia na kujifunza uzuri wa taifa la Tanzania. Kutokana na hilo, Jail TV imemtafuta mwanahistoria nguli Bwana Bernard Ntahondi ili kutueleza historia ya soko la samaki la Ferry.
Tulipo tuko katika soko la Ferry na ni miongoni mwa masoko ambayo yamekuwa yakivutia watalii kwa namna tofauti tofauti, ukiachilia mbali samaki aina tofauti tofauti wanaopatikana kutoka baharini kama changu, jodari na samaki wengine wengi. Pia kumekuwa kukiwavutia watalii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kutokana na hasa na upekee wake ambao uko hapa. Historia ya soko la Ferry inaweza ikaanzia mnamo karne ya 8 hadi karne ya 12 ambapo ilikuwa ni kijiji kidogo kama sehemu ya kijiji kidogo cha Mzizima, ambapo kusini mwa lipo soko la Ferry ilikuwa inafahamika zaidi kama Mji Mwema. Hii ni tofauti na Mji Mwema ambayo ipo Kigamboni hivi leo. Kwa hiyo eneo lote hili lilikuwa ni sehemu ya kijiji kidogo kile kilichofahamika zaidi kama Mzizima, ambacho kilikuwa ni kijiji kidogo cha wavuvi ambacho kimekuwepo kutokana na kuanzia karne ya 8 na kuendelea, na kilikuwa inakaliwa sana, eneo hili lilikuwa inakaliwa sana na Wabarawa kutoka kusini mwa nchi ya Somalia ambao ndio walikuwa wakikaa eneo hili kwa wingi zaidi. Lakini pia eneo hili lilianza kupata umaarufu wake mnamo miaka 1960 na lilikuwa likifahamika zaidi kama Banda Beach. Banda Beach ni kama ilivyo Coco Beach ya sasa hivi. Ilikuwa ni eneo maarufu kwa ajili ya watu mbalimbali na familia zao kufika na kujumuika kwa pamoja na kupunga upepo. Hizi fukwe zote ambazo zipo katika eneo hili la Ferry ndio zilikuwa fukwe maarufu zikifahamika kama Banda Beach. Watu maarufu na watu kutoka maeneo mbalimbali walifika katika eneo hili. Mmoja wapo wa watu ambao walifika katika eneo hili ni mfalme wa Burundi aliyekuwa anafahamika kama King Mwambutsa, ambaye pia alifika hapa na historia yake kubwa inafahamika na watu wengi zaidi kwamba ni miongoni mwa watu waliofika na kufurahia mandhari ya eneo hili, na inasemekana kwamba alicheza eneo hili usiku mzima hadi asubuhi, akakesha katika eneo hili akicheza ngoma na watu mbalimbali waliokuwa wameongozana naye. Lakini pia sio hilo tu, viongozi wa ANC ama African National Congress kutoka South Africa, chama hiki ambacho kinaongoza South Africa, walikuwa wakitumia eneo hili kwa ajili ya shughuli za mapumziko, hasa hasa eneo kama sehemu ya kukutanikia na kupumzika. Hawa walikuwa exile ama walikuwa wamekimbia siasa ama vuguvugu za kisiasa zilikuwa zikiendelea wakati huo katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo eneo hili lilitumika kwa ajili ya shughuli hizo, na baadaye pia lilianza taratibu kukusanya watu mbalimbali na watu kuweka shughuli zao mbalimbali, na taratibu soko likaanza kujengeka katika eneo hili. Muunganiko huu wa watu kutoka maeneo mbalimbali ulipelekea watu kutaka huduma za kijamii, na ndio maana watu mbalimbali wakaanza kuweka biashara zao, na sasa tunapoongea ni moja ya masoko makubwa sana hapa nchini Tanzania na hasa hasa hapa jijini Dar es Salaam. Samaki kutoka baharini kama unavyoweza kuona wanafika na kuchukuliwa na kusambazwa katika maeneo mengi ya jiji hili la Dar es Salaam. Kwa nitoe wito tu kwa Watanzania mbalimbali, wanafunzi, wanazuoni, wanahistoria na watu wengine wenye kupenda kutembelea vivutio vyetu, kuungana na Jail Holiday Tours katika programu yao hii katika kutembelea vivutio vyetu hivi. Utajifunza mambo mengi ya kihistoria, lakini pia uzuri na mambo tofauti tofauti yanayopatikana katika jiji hili la Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania.
Bila shaka utakuwa umejifunza na kufurahia uwepo wa jengo hili lililodumu hadi wakati huu, ambapo bado historia yake inaendelea kudumu. Ili kuendelea kufurahi na kujifunza historia hizi kwa kutembelea na kujionea vivutio hivi, piga simu Jail Holiday Tours 0677 600 500 au tembelea kurasa za kijamii za Jail Holiday Tours na upate maelezo ya safari yako.